Usajili wanaofanya Yanga mwaka huu sawa sawa uwekezaji Simba. Tuliwaambia tunaenda kuleta Pacome Zouzoua, hatutokuwa naye. Ila ataenda kuletwa mtu kama Pacome Zouzoua, ndo yule mwanaume. Kuna Mtanzania atatambulishwa na atakuja kucheza.
Bado kuna Mtanzania atatambulishwa Young Africa?
Yupo na atakuja kucheza. Nchi itasimama na itapiga kelele.
Huyo Mtanzania?
Ya. Nchi itasimama na itapiga kelele.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines. Tupo maeneo ya Mbagala, tupo kwao na Nasoro na tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo pamoja na kujua ni kwa namna gani hali ya mama yake ilivyo mpaka hivi sasa. Nasoro, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Bila shaka pili tunawapongeza na watazamaji wetu ambayo walikuwa wanaomba dua kwa mama kila siku. Mama kweli alifanywa operation akakaa siku 3 Muhimbili. Jana tumepewa ruksa, bi mkubwa amerudi, yupo nyumbani.
Hali yake pengine?
Hali yake kidogo ina afadhali kwa sababu kashafanywa operation, kawekwa vyuma 7. Kwa hiyo kidogo kidogo
atarudi kwenye hali yake.
Atarudi kwenye hali yake. Uwezo karudi kwa mara moja kwa sababu kapata operation kubwa sana. Kwa mara moja tu uwezo karudi kwa kwenye hali yako ya zamani. Kwa lazima atachelewa sana kwa sababu hata hivyo tumeambiwa tarehe 4 turudi tena hospitali. Kwa maana tunabidi tukae siku 10 turudi, siku 10 turudi kwa sababu operation ni mkubwa sana.
Kwa ajili ya matazamio.
Kwa ajili ya matazamio, ila dua na sala tuendelee kumuombea arudi kwenye hali yake.
Sawa, wana michezo tuendelee kumuombea mama yake na Nasoro katika ibada hiyo. Nasoro, turudi kunako michezo. Young Africans vyuma vimeshuka. Sijui ni vite vyuma, sijui ni waite wate player. Nitakuwa niko sahihi nikisema wate player.
Mjini kuna vyuma vimetangazwa na mjini kuna watu wanazogoana. Wanavozogoana kwa nini wata player kaenda kutangaza wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo upande wa kikeni washamnunia. Kwa hiyo najua ndugu yangu maisha hana tena ya mpira.
Kwa kuwa alionekana kwenye tukio la Young Africans.
Wana anaga dogo wale. Kazi ndugu yangu anayo, hana dogo.
Lakini nimezungumza na baadhi wameniambia hawamjui mtu mwenyewe.
Sasa hawamjui kwa nini wanamzomea? Kwanza mimi nimefurahishwa kapelekwa mjini kijana. Sababu kama walikuwa hawamjui ndio wamemjua.
Kama walikuwa hawamjui
ndio wamemjua. Pili, tupongeze uongozi wa Yanga kwa sababu kila siku naongea kutumia media yenu. Nilikuwa nasema watu wako hawaniamini kuwa wanachokifanya Yanga Afrika. Ondoa operation Machawa Dar es Salaam. Na hilo Yanga Afrika wanafanikiwa kwenda kulifanya kwa sababu wanafanya utambulisho ambao watu hawawezi kujua na wale wengine walikuwa kichwani mwa watu hayumo. Mtu anaenda kufanyaje? Kutangazwa. Mimi ni ligi ilivyoisha niliongea tunahitaji quality ya wachezaji. Quality ya wachezaji grade 1, grade B ndio tuende tukafanyaje? Tukapambane. Jana nimemsikiza rais ameongea malengo yetu ya mwakani kufika hatua ya robo finali. Kwa hiyo mwaka jana ilikuwa malengo hatua makundi, mwaka huu kasogeza malengo mbele hatua robo finali. Ameenda kufanya usajili. Kuna baadhi ya wachezaji ni bora.
Na uliniambia asubuhi kabla ya hiyo saa 5, uliniambia kwamba wanashuka leo. Wale walioniambia ndo hao. Mimi nilikuwa nataja Girumugisha lakini haikuwa hivyo.
Ulikuwa unanilazimisha Girumugisha lakini mimi nilikuwa nakukatalia. Ila nikakwambia watu wanashuka leo. Cha uzuri jioni wameenda kuona na watazamaji wangu wanaona kwa mimi sifanyaje?
Bahatishi.
Sibahatishi na siwadanganyi. Wamebaki wawili. Mmoja yupo Dar es Salaam. Hao wawili, mmoja yupo Dar es Salaam. Mmoja tegemeo kama sio leo jioni kesho usiku anaingia.
Dar es Salaam.
Anaingia Dar es Salaam. Huyu mmoja yupo Dar es Salaam na mazoezi anafanya.
Lakini bado hajajulikana.
Hii ni siri mzito. Shehe wangu, siri hii hakuna anayojua. Kwa sababu hakuna yoyote aliyowahi kuongea hata kugusia kuwa Sheikh Ibrahima Tule Imamu kama atakuja Tanzania.
Lakini Nasoro, mara baada ya kutambulishwa watu hawakosi maneno bwana. Wanasema sasa yule ni bondia.
She wangu, mtu atakwambia bondia bado hajafuatilia CV za yule bwana. Waende wakamwangalie yule jamaa na CV gani, ndio atakuja kujua kama injinia hajaja kuchekesha. Msimu wa mwaka jana aliscore goli 21. Msimu wa mwaka huu uliomalizika amescore goli 20. Uliomalizika goli ule 25 huyu 20, kascore goli hizo. Huyo mwamba.
Walikuja hapa watu kama hao.
Hajaja mtu mwenye namba hizo, nani nitajia alikuja namba kama hizo? Pili, ukizungumza walikuja kama hawa, staili aliyokujia najua anakuja kufanya vizuri. Niulize swali, kwa nini au mpaka nikwambie?
Staili gani hiyo?
Staili aliyokuja nayo yule ndio aliyokuja nayo Pacome Zouzoua Pedo. Hakuna mtu aliyojua kama anakuja ndani ya ligi ya Tanzania. Watu walisikia katangazwa tu akaja kufanya maumivu yake kwa watu. Yule amekuja kama staili aliyokuja sasa Fiston Kalala Mayele. Hakuna mtu aliyojua kama Fiston Kalala Mayele anakuja ndani ya ligi ya Tanzania. Hata alipotambulishwa watu walimbeza kama huyu. Ila alipofanya balaa, kuna wengine mpaka leo wana ndoto ya kumleta Fiston Kalala Mayele lakini haitimii. Si ndio? Kwa hiyo maana yake usajili wa Yanga wanaenda kufanya ni quality wa viwango vya juu, kwa sababu tukimzungumzia Imam Sheikh Ibrahim Tule, Sheikh wangu ana asili ya Senegali, ni Msenegali mwenye asili ya Ufaransa na amecheza Ufaransa. Sheikh wangu, hakuna binadamu anaocheza ligi ya Ufaransa afu akawa hajui.
Hapo sasa ndo kwenye mashaka Nasoro. Ucheze ligi ya Ufaransa.
Nakwambia tena, hakuna binadamu duniani acheze ligi ya Ufaransa hapo akaja kwenye ligi yetu hii yetu sisi tu ya mchuzi kwangu pakavu hapo asiwe anajua. Wewe utaonekana chizi.
Mashaka ndo yanaanzia hapo. Ucheze ligi ya Ufaransa alafu uje ligi ya Tanzania NBC. NBC
Sasa hapo sasa ndio ujue kwa Yanga wanatumia hela. Uliwahi kunioji wewe, nilikuambia usajili wanaofanya Yanga mwaka huu sawa sawa uwekezaji Simba. Nyinyi mkaonaona mimi naongea masiala na umu watazamaji wetu watakumbuka ile swali mimi niliongea, usajili wanaofanya Yanga mwaka huu sawa sawa Simba uwekezaji. Simba wamewekeza bilioni 20 ndio usajili wa Yanga mwaka huu.
20
She wangu, kumtoa mtu ligi ya Ufaransa kuja ligi ya Tanzania unaleta masiala. Imetumika hela ngapi? Je, angalia yule mtu analipwa mshahara bei gani? Yule binadamu, hakuna binadamu asomjua yule. Nimekuambia mwaka jana kascore goli 15. Mwaka huu kascore goli 20. Mwaka jana 25, mwaka huu kascore goli 20. Haya, tunaacha huyu, tunakuja tumeenda kuchukua MVP wa Zambia mwaka huu. Unasemaje? MVP wa Zambia. Kascore goli ngapi?
17.
Goli 17. Kascore goli ngapi? 17. Anakuja ndani ya ligi ya Tanzania. Bei gani? Tunatoka hapo sasa.
Tuambie bei gani?
Tunatoka
Rwanda huyo.
Tunakuja tumeenda kuchukua sasa hivi ukizungumzia katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, kinchi, kifootball hakuna nchi inomfikia Komoro kimpira. Hakuna mtu anomfikia nani? Komoro. Tumeenda kuchukua winga namba 1 ya Komoro inaoanza. Ni mzaliwa, ni mtu wa Komoro lakini amezaliwa Francais na asili ya Ufaransa na kacheza Francais.
Ni amelelewa kwenye malezi ya mpira kwenye klabu ya Marseille.
She wangu, yule sio kama nani ujue. Yule sio tunamzungumzia kama Selemani Mwalimu kila siku afanye mazoezi. Yule ametoka academy. Hatunazungumzia katoka academy kapanda. Hatuzungumzii kama Selemani Mwalimu akaikaa wiki bila kufanya mazoezi achezi. Sisi tunazungumzia mali. She wangu, nakuzungumzia tena. Kawaambieni mabeki wenu wafanye mazoezi usiku na mchana.
Hapo ulikuwa unamzungumzia Hussein Zakwani.
Unamrudia nani?
Zakwani.
Sisi tunamuita Zinedine Zidane Azidu Zizu.
Ndio mnamuita hivyo.
Sisi tunamuita Zinedine Zidane. Hakuna yule binadamu hatari. Ndio maana tuliwaambia tunaenda kuleta Pacome Zouzoua, tutakuwa naye. Ila ataenda kuletwa mtu kama Pacome Zouzoua, ndio yule mwanaume. Anajua mguu wa kulia, anajua mguu wa kushoto. Weka niweke. Faulo anaweka.
Lakini nyinyi mnashusha na wenyewe wanashusha bwana. Kwani Dumbia hujamuona?
Ili basi wanavyoshusha wao tofauti na sisi. Wewe unaona sisi tunawahusisha. Yanga wanatambulisha wachezaji, hawatafuti kiki kwa mtu. Shusha leo Yanga wanatambulisha wachezaji, hawatafuti kiki kwa mtu.
Wao kila wakitambulisha mchezaji wanashindana na Yanga. Yanga akamtaka. Sasa hizi kuna mchezaji anataka kumtambulisha, anakuambia Yanga walimtaka walimkosa. Hivyo nani anajua usajili wa Yanga ndani ya ligi? Sisi machawa hatujui, watajua wao.
Alafu mbona Chobwedo hajatambulishwa? Na ulituambia Chobwedo ni mali ya Simba.
Nikusikilize nikwambie, nitakwambia issue yote ya Chobwedo. Chobwedo alishasaini Simba mkataba awali na nusu hela akachukua. Shida ya Chobwedo, mechi ya mwisho na Mbeya City Chobwedo kaumia. Na mpaka sasa hivi kuna utata. Simba anamwambia wavunje mkataba, hela alochukua inatosha. Yeye anataka alipo hela yote ya miezi miaka miwili.
Chobwedo huyo.
Yeah. Na hiyo hawawezi kuongea. Kafanya research hiyo, na kama hakuna hiyo research, natembea uchi Dar es Salaam mzima.
Kwamba Chobwedo mambo yameshakuwa magumu.
Chobwedo alishasaini miaka hii miwili ligi inavyocheza.
Miwili.
Sawa. Mechi ya mwisho na Mbeya City, Chobwedo ameumia. Kwa hiyo wao wanataka kusitisha pale pale mkataba. Chobwedo anakuambia hapa kuna kusitisha, lipa yote miaka miwili. Kwa hiyo anataka kuchukua shavu, yani hajacheza mechi.
Chobwedo amekuwa mjanja mjanja.
Sio mjanja kukurupuka kwenda kufanya usajili. She wangu Chobwedo eji imeenda. Si ushaelewa? Na sisi tulijua tukisema sisi tunamtaka watu watakimbilia. Anavocheza hapa kama unakumbuka mimi Keivo, sio watu wa Yanga wengi tulikuwa tunasema Chobwedo mchezaji, Chobwedo mchezaji, wakakimbia mazima kwenda kumtia mkataba. Yanga wameenda kuchukua wachezaji wazawa. Hakuna mchezaji mwenye miaka 25.
Vipi kwa Imam? Ana miaka mingapi kwani?
Imamu, sikiliza basi. Sisi tumechukua vijana, unachanganyisha na watu wakubwa. Ukimzungumzia Imamu, tulomsajili Imamu Ibrahim Tule. Sawa, ana miaka 27. Kwa maana yake watoto wakienda, wale vijana wakienda kuchanganyikana na mtu mzima, shughuli inakwenda kama Barcelona. Umeona Barcelona ilikuwa na kina Lamine Yamal, lakini mbele pale kuna mtu mzima. Susha mbele pale anasimama mtu mzima. Maana safari akosi mtu mzima.
Mikel Oyarzabal.
Yeah. She wangu, hawa watu wawili waliobakia, kama una pressure usiwashe data.
Kama una pressure?
Usiwashe data. Kwa sababu kuna wengine tayari washaanza kuumia. Kwa sababu kuna mtu mmoja anaongea wenzetu wanaenda kusajili mablazameni. She wangu yule imamu unavyomuona unasema blazameni. Kama ndo kaamua akakimbia ile midevu imeloa jasho, ndo akitikisa hivi. Rushaina si analoa. Imamu kakimbia anatikisa ndevu hivi. Rushaina aloi. She wangu, hakuna bato Muhindi na Mwarabu. Nataka kuambia tena mashabiki, hakuna bato Muhindi na Mwarabu. Hakuna bato hilo duniani. Kwa hiyo Simba wanavyokuambia wana bato na Yanga waongo. Hakuna bato la Muhindi na Mwarabu duniani.
Lakini tayari na wao washatambulisha wachezaji wawili. Jana majira ya saa 7 tumemshuhudia wa kimataifa nazungumzia. Tumemshuhudia Ibrahim Doumbia. Lakini leo
Mwaka jana alikuwa na goli ngapi?
alikuwa na goli 17.
Goli 17. Timu gani?
Timu ya huko Mali.
Huyu huko hujui. Huyu anatambulisha leo jina lake nani?
Lakini ndio
Mimi sijaangalia, nitajie jina lake nani haraka haraka.
Keretso.
Kelexo. Katoka ligi ya South Africa.
Kabisa.
Si ndio? Timu gani? Timu yake yenyewe inashika mkia.
Umefuatilia na so?
Sasa nilijuaje ligi ya South Africa? Wakati ulivyonitajia jina nimekwambia ligi ya South Africa.
Ligi kushika mkia sio sababu ya mchezaji kutokufanya vizuri.
Unaangalia ina upinzani gani? Au wewe umeiona inavyocheza? Huyo mchezaji umemuona?
Wewe Imamu umemuona?
She wangu, Imamu bila kumuona huwezi ukafananisha South Africa na Ufaransa.
Eric Mwijage KMC imeshuka daraja, Yanga wamemsajili.
Wow, safi sana. Nilijua hilo swali utaniuliza. Ukimzungumzia Kaijage, kaziangalie mechi za KMC. Unaona hii timu inashuka ila mchezaji ana quality. Si ushaelewa? Kaiangalie KMC ilivyokuwa inashuka, kamwangalie Kaijage kitu gani alikuwa anakifanya. Mimi nimeona, nilikuwa nashangaa mchezaji kama Kaijage kwa nini anacheza KMC? Siku zote alikuwa wapi mpaka anacheza KMC? She wangu nawaambia wana Yanga, huyu ndo atakuwa nyimbo wana Yanga kuimba. She wangu, hebu nikuulize kitu. Mbele pale sawa, Imamu unasema hujamuona. Humjui.
Sijamuona, simjui.
Sawa. Haya, Imamu tunamweka kwenye mbao. Imamu haanzi, tunamweka kwenye mbao. Juu anasimama Clement Mzize. Si umemuona mazoezini?
Yupo.
Eh?
Sharejea.
Winga anaweka kutoka Komoro.
Kwani
Zokwane. 10. Namsimamisha kama kawaida fundi wa mpira Allan Okello.
Allan Okello.
Nyuma yake Mzambia. Nyuma yake kuna Mtanzania atatambulishwa atakuja kucheza.
Na vyuma vya upande wa pili umeviona?
Nyuma yake kuna Mtanzania atatambulishwa na atakuja kucheza.
Bado kuna Mtanzania atatambulishwa Young Africa.
Yupo na atakuja kucheza. Nchi itasimama na itapiga kelele.
Huyo Mtanzania?
Ya. Nchi itasimama na itapiga kelele.
Kulikuwa kuna tetesi za Mabula, kulikuwa kuna tetesi za
Yalamu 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 yalamu. Yalamu yalamu. Sio Mabula, hata Fei inawezekana tu, kwani Mabula tu? Kwani Tanzania kuna Mabula, Fei hayupo?
Fei yupo.
Yoyote inawezekana kati yao wawili mmoja hapo.
Katika hao wawili mmoja wapo.
Katika hao wawili sikwambii ni nani. Katika watu wawili hapa kuna Fei, hapa kuna Mabula. Mmoja hapo anavaa jezi za Yanga. Kama huna hela, mwanamke mzuri utamuita shemeji. Si ushanielewa ndugu yangu? Yaani kama huna hela, mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Nasoro, tumezishuhudia jezi jana kwenye tukio la jana. Pengine unaweza ukazizungumzia kwa namna ambavyo umeziona, zina upekee kwa namna gani? Ni jezi ambazo zitatumika kwenye kiwanja cha mazoezi kwa upande wa wachezaji. Kwa wewe unaziongelea vipi?
Kwanza nikuambie, mzabuni wa Tilipui hauwezi kumfananisha mzabuni yoyote ndani ya ardhi ya Tanzania.
Kwa upande wa Yanga ama upande wa Simba Jayrutty?
Upande wa Yanga Afrika tunaongea babu za Yanga za Simba, si ushaona za mazoezi wanazofanya zile? Ya huyu nyingine, ya huyu nyingine. Haujaona?
Inaonekana za Simba.
Haujaona? Au yule anaongea hajatokea?
Nzuri lakini.
Huyu kavaa nyingine, huyu kavaa nyingine, lakini wote wanafanya mazoezi. Hapo zote design moja.
Nzuri lakini.
Mzuri inakuwaje na kati tofauti? Hujaona Mchome kaposti? Hii haifanani, huyu haifanani na huyu, na huyu haifanani na huyu. Kuna mzabuni hapo, kuna mjanja mjini. She wangu sisi tunaizungumzia ile jezi ya mazoezi ya Yanga. Ndio yule mwanamume anakuja kutoa jezi za mechi. Ndio unamuona mzabuni anaotengeneza jezi za PSG. Mzabuni anaotengeneza jezi za France. Ndio mwaka huu anatengeneza jezi za Yanga Afrika. Ndio maana nikakwambia sisi usituweke kushindana na Simba. Sisi huko tushatoka. Hauwezi ukaona bato la Muhindi na Mwarabu. Yaani Muhindi siku zote kwa Mwarabu mfanyakazi wa ndani anaosha vyombo. Kama duniani umewahi kumuona Mwarabu anafanya kazi za ndani? Mimi natembea uchi.
Kwa nikimpata nikikuletea?
Niletee natembea uchi duniani kama kuna Mwarabu umewahi kumuona anafanya kazi za ndani anaosha vyombo? Wahindi wapo. Wahindi wapo, nenda Maskati kwa kibao wanatumwa na Waarabu. Sasa kama angalie Mwarabu anatumwa na Muhindi nani? Au unawekaje bato la Mwarabu na Muhindi? Pili, wewe angalia hapa hapa tu ukitaka kulinganisha. Hivyo tajiri wa Yanga leo kumuona hata siku moja Instagram?
Sijawahi kumuona lakini nadhani anatumia mitandao.
Umewahi unasema anatumia mitandao, umemuona lini? Ah, Kanjibai wewe umuoni?
Yupo sana.
Kila siku anaongea mipasho. Tajiri aongei mipasho. Ukimwona mtu anaongea mipasho, ujue huyo msimamizi wa mirasi. Tajiri muda wa mitandao anapata wapi tajiri? Kwa hiyo ukimwona mtu anaongea mipasho, huyo hana hela. Kwa hiyo GSM usifananishe na wengine. Hao wanaosimamia mirasi za baba yao usifananishe na GSM. GSM anasimamia mali yake mwenyewe. Na ndio maana unaona anatoa hela, hujawahi kusikia anaidai Yanga na wala hujasikia ikapata shoti.
Hiyo ni posti ya Young Africans ambayo unaiona hapo Nasoro kwa hivi sasa. Jezi nambari 6 wameandika what a player. Hii ina maana gani ukiwa kama mwandamizi kwa upande wa mashabiki?
Shehe wangu, hili swala nimetoka kuongea hapa, bahati mzuri mshika kamera nyuma anaotuchukua kaona kitu naongea. Nimekuambia Yanga bado namba 6. Suri nielewa?
Hii namba 6 hii Nasoro inatumika sana Young Africans kwenye ajenda zake.
Sio agenda, nimekuambia hapa. Mimi naongea sijamaliza, Yanga wameposti. Sawa, mimi naongea. Hawa ndio maana mashabiki wangu mimi wananielewa. Mimi ninachokiongea dakika 10 bado hapa naongea. Yanga washaposti. Nimekuambia kuna water player namba 6. Itakuwa gumzo ndani ya ardhi ya Tanzania. Ila hatutoi password.
Na caption wameandika anayefuata.
Anaofuata akitoka kuna mwingine utambua anaofuata.
Lakini huyu ndo yule ambaye ulikuwa unaniambia kati ya Faisal au Mabula.
Nimekuambia kati ya Mabula na Faisal, hao wote tunazungumzia wachezaji bora hawa ndani ya ardhi ya Tanzania. Mabula maka anacheza Ulaya, mshahara anaochukua sasa hivi nasikia milioni 30. Si ushaelewa? Tukimzungumzia Fei anachukua milioni 45 Azam.
Sasa umwambie kuna Muhindi anaweza kumlipa hela hiyo? Kwa hiyo maana yake ukitaka kuchukua Mabula kama analipwa 30 lazima uongeze ulipe 36 au 40. Sawa? Na tukizungumzia 40, Yanga yupo mtu analipwa. Simba nitajia 40, nani analipwa? Nitembee uchi Dar es Salaam. 40 Yanga unaweza kusema mtu karibu analipwa milioni 40 Yanga, msimu hajacheza Yanga Afrika. Alikuwa majeruhi lakini anachukua hela ipo nyumbani. Sasa hivi kapona amerudi. Tunamzungumzia Clement Mzize. Si ndio? Anachukua milioni 40. Kwa hiyo maana yake tajiri wa Yanga kulipa 30, 40, 50 swala kawaida. Stephane Aziz Ki anaondoka Yanga, anachukua milioni 55. Hao tunawazungumzia Waarabu, sio tunawazungumzia Wahindi hapa. Tunawaambia mashabiki, mwanachama wa Yanga, hakuna sababu wewe kukosa kulipa kadi. Kaangalia usajili wanaofanya Yanga. Nimekuambia mwaka huu usajili waliofanya Yanga ndio uwekezaji Simba. Bado Yanga hajamaliza. Yanga wakishafunga usajili, nitakuja kukuambia nilichokuambia umekiona. Ila mpaka sasa hivi unaona hela iliyotumika. Watu wawili wametolewa Ufaransa wamekuja hapa. Kama mtu mwaka jana akacheza ligi ya Ufaransa, mwaka huu anakuja kucheza ligi ya Tanzania, lazima ustuke. Alafu sasa unaona usajili huo, rais anakuambia anataka robo finali. Wewe unamuelewa?
Wewe unaiona nini zaidi ya robo?
Kwa usajili huu, kwa jinsi walivyofanya Yanga Afrika mwaka huu, kwa sababu kwa Tanzania hakuna mtu alioenda kuchukua kocha na benchi la ufundi lote kuja nalo Tanzania zidi ya Yanga. Sababu Yanga mwaka huu kachukua benchi zima. Sawa, la ufundi, maana kocha kaja na watu wake wote. Halafu pili, Yanga mwaka huu inaenda ka Ulaya. Arsenal, Arteta anavyokuja kuja kuona Arsenal pieces hawashindi. Sawa, kona hawashindi, akaletwa mtu kwa ajili hiyo. Si ndio? Arsenal sasa hivi hakuna timu inamuogopa Arsenal kwenye kupiga kona. Kweli si kweli?
Kabisa.
Hakuna timu inamuogopa Arsenal kwenye faulo. Yanga wamemleta mwaka huu, huyu mtu yupo hapa. Kweli au unaogopa? Kweli unaogopa?
Kocha wa set pieces ameletwa.
Si yupo Tanzania? Kuna timu Tanzania, Afrika Mashariki na Kati wao kumleta kocha kama huyo? Hakuna. Na yule mwalimu maana amesoma chuo kimoja na mwalimu wa Arsenal. Wewe unategemea kitu gani kinakuja? Je, tumuulize yule mwalimu analipwa ngapi? Mimi naye tumuulize yule mwalimu analipwa ngapi? Katolewa Ulaya kuja Tanzania, yani kuja kuwafundisha Tanzania jinsi ya kushinda kona na pasi. Analipwa ngapi? Watu wametumia hela.
Na kitendo jana cha kusaini moja kwa moja mikataba pale kwenye umma, yani nazungumzia vyombo vya habari vikimulika shughuli ile, hii ilikuwa ni jiwe linatupwa gizani, kwa maana tulikuwa tunasikia mambo ya Selemani Mwalimu kwamba kasainishwa gizani.
She wangu, kitu alichokuwa anakifanya Engineer Hersi jana, kutoa elimu kwa timu zingine. Kwa sababu Yanga ni chuoni, wengi wanakuja kupata chuo. Kwa hiyo uliona Mazembe wamekuja kujifundisha, watu wakaja kuwadharau Mazembe. Sawa. Walikuja Polisi Kenya kujifundisha, hawaji kufundisha kuchukua vikombe. Ndio watu wanashindwa kuelewa hapo. Watu wanakuja kufundishwa jinsi gani ya kuiendesha timu. Kwa sababu Yanga ujue imepanda kipindi kichache tu. Na sio Yanga imepanda, mpaka uongozi wa Yanga umepanda. Maana engineer tunamzungumzia amekuja Yanga Tanzania walikuwa na mbezi Blazameni. Mvasuwezi uchanika. Ndio leo duniani FIFA, sawa, engineer ni mjumbe upande wa mpira wa kiume. Kwa maana yake kombe la dunia linataka kupangwa, engineer mjumbe anakuwepo pale. Ukimzungumzia engineer umetaja mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Na hao wapiga kelele bado mwenyekiti wao. Na engineer akaja kuleta maendeleo kwenye mpira wa Afrika. Zamani nikukumbushe, ujue hawataki kumsifia sasa hivi, wanasubiri akishakufa wamsifie Engineer Hersi. Zamani ukitolewa hatua ya awali haupati hela. Engineer anachukua mara ya kwanza mwenyekiti wa vilabu barani Afrika anazungumza, anasema lazima mtu anaotolewa hatua ya awali apate hela. Na kweli awamu ya kwanza ilitolewa dola 1000. Kweli si kweli?
Hakika.
Awamu ya kwanza engineer anapitisha hadi nakubali, mtu ukitolewa hatua ya awali unachukua dola 100,000. Mwaka huu mpaka kiongozi wa Azam alikuja alithibitisha kweli engineer akafanya lamana. Mwaka huu watu wanaenda kuchukua dola 200,000. Hayo ukitoa hatua awali tunachukua dola 200,000. Tanzania bei gani? Bingwa pati wa Tanzania hela hiyo.
Sio? Kwa hiyo lazima kuna kipindi tukae tumsifie injinia, sio wana Yanga tumsifie. Tusifie mpaka wana Simba inabidi nao wamsifie, maana hata kitolewa tu awali klabu bingwa anapata hela. Bila yeye wangepata. Kwa hiyo ndio maana usajili alikuwa anafanya pale. Kuwa mchezaji kabla hujamsainisha, ongea na klabu yake. Ukishaongea na klabu yake, mkishamalizana ndio mchezaji anakuja kusainishwa. Leo hii unasikia Simba wamemtangaza Selemani Mwalimu, wamemtia mkataba mwaka mmoja. Wydad wanakuambia wao hawatambui mkataba huo. Susha leo wameingiaje mkataba huo bila wao kujua, na kati wao walimpeleka Simba mkataba mwaka huu mmoja. Wanarudi tena viongozi wa Simba wanakuambia tunaenda kuongea na Wydad. Wewe unaona viongozi wana akili timamu? Yaani ushamsainisha mchezaji wa mtu, ushamtambulisha hapo kaongea na klabu yake. Wewe unaona hapa kuna uongozi? Ila hawa wenyewe, hawa viongozi wenyewe wamekuta watu gani wanaoongoza? Mashabiki wa Simba akili zao za kushikiwa. Wanachama wa Simba akili yao barafu zimeganda. Hata kuyayuka yayuki wawe na akili. Waliambiwa mwezi wa tatu tarehe 27, mwezi wa tatu uliopita zitatoka kadi za wanachama, mpaka leo zimetoka.
Hakuna.
Juzi ndio wametangaziwa mkurugenzi wa matawi, mkurugenzi wa mashabiki na wanachama.
Sio wanachama.
Hawa wanachama wako wapi? Simba na wanachama. Mara ya mwisho Simba kutoa kadi za wanachama alikuwa mzee naniu Kaduguda. Kaduguda tokea ameondoka Simba mpaka sasa hivi inafika miaka 30. Na ndio maana ukipita mitaani ukimuona shabiki wa Simba ana miaka 25 ana kadi ya Simba, mimi natembea uchi Dar es Salaam. Haupati. Kwa nini upati? Kwa sababu Muhindi yani alivyoichukua timu ya Simba anajua akitia wanachama wapya. Sasa hivi wanakuja wasomi, vijana sasa hivi wanasoma. Vijana sasa hivi wanauliza maswali. Kwa maana yake Muhindi ataulizwa maswali atashindwa kujibu. Kwa hiyo maana yake kaua wale wanachama, maana wanabaki wale wale. Na ndio maana wakienda kwenye kikao wanachama wa Simba wote wazee wanalala, wakiamka wanapewa ubwabwa, watu wamemaliza.
Kushukuru sana.
Asante.